Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good and I'm back again with another bang, with another analysis. And so guys, if you haven't subscribed to my YouTube channel, kindly consider subscribing and like. Like guys, ukilike tu tunasonga tukisonga. Tunajulikana na watu wengi na hivyo ndivyo nitaweza kupata more subscribers guys. Tuacheni kinyongo, just subscribe na Mungu akubariki guys as you do so. And so guys, I'm here with a question yenye sijui tutajibu aje. Do you think that venye huyu DCI anasema, sababu huyu DCI anasema that anaona kama ilikuwa setup katikati ya bibi yake huyu mwenye anajiita Cynthia na our student kumset. Do you think it was a setup? For me, I don't think it was a setup sababu huyu DCI alikutwa na hawa wasichana wawili kwa bedroom, si ndio? Na kunasemekana the bed was wet and the student were also wet, si ndio guys? Kitu ingine anasema that alikuwa anataka kusaidia hawa wasichana, alikuwa anataka kuwasaidia aje? Na kama ni usaidizi, mbona wakapelekwa kwa bedroom? Ni usaidizi gani inafanyiangwa kwa bedroom? Kama ni kuwasaidia the same way Mary anasema, the same way huyu sister ya Becky anasema, angewasaidia through M-Pesa, awaitishe namba ya simu, awatumie pesa. Ama kama ni kuwasaidia through shule, aitishe school account number, kama ni kulipa pesa alipe shule. Ama aitishe namba ya wazazi, atake kujua mashida ya hawa wasichana, ni shida gani wanapitia, ndio aweze kujadiliana na wazazi wao venye ataweza kusaidia hawa wasichana. All what guys? That is the way to me I will say about this case. Sababu hapo hakuna usaidizi yenye iko. Na kama ni usaidizi, ni usaidizi gani alikuwa anafanya bila nguo na towel peke yake? Guys, kitu ingine ndio ujue hawa watu wanajiconfuse wao wenyewe. It like hata kama hatujajua kabisa, ni kama wako kimoja. Hata kama si usaidizi, tuseme ni mapenzi ama ndivyo amekuwa akifanya. Mbona akachukua student wawili in at once? Mbona hakuchukua mmoja sahi? Hata kama ni uwanyaji guys. Mbona alienda na wasichana wawili? Mbona akaingia kwa room yake na wasichana wawili? That means hao watu wanakaa pia kama hata wao ni watekaji nyara. Ni plan yenye ilikuwa pale. Ama ikue hawa watu, huyu Cynthia na huyu DCI wamekuwa wakifanya hii black market, lakini wamekuwa wakifanya kila mtu kivyake. Sasa huyu mwanamke ameona ya mwanaume inaenda juu kuliko yake, akaona sasa amuingilie ndio waweze kuachana, kila mtu afanye biashara yake. That is another way. Kitu ingine anasema hakuhusishwa, hawa wasichana wakichukuliwa pale, tunaona waking'ang'ania kwa nyumba, na huyu msichana Becky anamwambia that mimi sijalala na bwanako, mimi niachilie, sijalala na bwanako. Na tuliona Becky alikuwa anamwaga damu literally, hata mimi sikuwa najua kuwa hii damu I thought ameshutiwa, lakini kumbe ni venye aligongwa pua, pua ikapasuka, so ile damu ilikuwa inatoka kwa mapua, na hiyo damu ilikuwa mingi sana, ilikuwa mingi sana sababu ulikuwa unaiona ikitiririka. Blouse yote ilikuwa inakaa damu. Niambie huyo msichana by the time wafike waende mpaka kwa forest, alikuwa amelose damu inatoshana aje? Okay, hapa akikuja kufuatiliwa na huyu msichana mwenye ni sistake Becky, anamwambia asilete shinda ama hata yeye aingie kwa shinda. That means bado wale wasichana hata yeye ako concerned, ako ndani ndani kabisa. Sababu kama angekuwa na haja na kuokoa hao wasichana, angevaa nguo haraka haraka pale walipotolewa na bibi yake na wafuate nyuma, aende akajue hawa wasichana, na sababu walikuwa mikononi mwangu, hawa wasichana wameenda kufanywa nini? Ama angejaribu kudeal na bibi yake, Amwambie tuachilie wasichana, tuachwe tu deal na kesi sisi wawili. So hapa kuna black market. Hawa ni lazima wakuwe ni wale watu wanatoa viungo. Na kwa nini nasema hivyo? Huyu Cynthia anasema kuwa yule jamaa mwenye alikuwa amevaa nguo za white ni daktari, na huyu kijana venye alikuja kwa ofisi ya Alfoga alisema yeye ni mechanic. So ni lazima ikue pale ndani, yule jamaa mwenye alikutwa pale ndani mwenye hakuwa anaonyeshanwa, huyu jamaa ndio anafanya hiyo kazi ya kutoa wasichana viungo za mwili, na wanaweza kuwa walitoa wao wasichana the part of the body then wakawaua na wakabebwa na hiyo gari, huyu jamaa anasema. So hii ni kesi yenye inakaa kukuwa mzito, hata kama Alfoga unaichukulia kama ni rahisi. Hii kesi ni kesi inaonekana kukuwa mzito sana. Mbona huyu Cynthia hataki kuonyeshana hawa watoto hawa wasichana wako kwa hospitali gani? Sababu anasema wako kwa hospitali, na wakati huyu Mary ametaka kufuatilia sana wako kwa hospitali gani, Wakati ametaka kufuatilia sana wako kwa hospitali gani, huyu mwanamke amechange. Kitu ingine, wakati anaambiwa na huyu Mary sister yake Mbeki haonyeshane ID yake ya hiyo kazi yenye anasema yeye ni KDF, aonyeshane ID. Mbona hana hiyo ID? Mbona hii nguo yake haina banji? So huyu anaweza kuwa tu ni mtu tu wa kawaida, ni raia tu, ni mtu tu wa kawaida, lakini anatumia hizi nguo za KDF kujificha that yeye ni KDF, lakini si KDF. Okay, kitu ingine Mary ungeweza kutuambia ni unasema huyu alikuwa mbosu wako. That time alikuwa mbosu wako, alikuwa anafanya kazi gani? Alikuwa askari ama hakuwa askari? Na wametoana wapi na sistako? Wametoana wapi na sistako after kukua your boss? Wamekuja kutoana wapi na huyu sistako? Na kwa nini huyu bwana hata kama ni kulala akaelekezwa kwa sistako? This case is so complicated. Ni kesi haieleweki kabisa. Inaenda kueleweka, inakuja inajificha. Sasa huyu mwanamke ni aonyeshane hao wasichana wako hospitali gani, wafuatiliwe kutoka hapo. Na huyu mwenye aliingia kwa kichaka bila damu na akatoka na damu, pia yeye afuatiliwe, hao wasichana walifanywa nini? That is what we want to know. So Alfoga, be very much serious. Alfoga, tafuta security. Alfoga, report this case. Alfoga, tafuta askari wa kufanyishana kazi na wao kwa hii kesi. Otherwise kitakugeuka. Otherwise kitakuramba. Alfoga, Alfoga, tunakuhurumia. Listen to what the fans are telling you. Sikiza mafans wako. Hapa unahitaji askari. Yes.